Naam, kupitia chaneli yako uipendayo ya Kiswahili TV, kuna taarifa tungependa kuziweka sawa, taarifa ambazo zimekuwa zinasambaa kwenye mitandao ikiwa inahusiana na kifo cha msanii nguli wa zamani wa Bongo Flava maarufu kama Professor Jay. Taarifa ambazo zimekuwa zina ni uvumi unaoenea kuwa Professor Jay ameweza kufariki dunia, lakini pia kuna baadhi ya media kubwa zimeweza kukanusha hizo taarifa na kusema pia taarifa zinazoenea sio za kweli, inabidi ziweze kupuuzwa. Kumbuka tu kuwa Professor Jay, icon ya Bongo Flava, amekuwa akiumwa muda mrefu huku na kule, lakini pia kuna taarifa ambayo aliposti msemaji wa Chadema na kusema kuwa kumekuwa na taarifa zisizo rasmi zilizokuwa zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu alikuwa mbunge wa Mikumi, Mheshimiwa Josefu Haule ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya alimaarufu kama Professor Jay. Huyu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mbunge wa zamani Tarime mjini John Heche ambaye pia ni rafiki yake wa karibu sana tangu kipindi hicho basi wakiwa vijana, na ameweza kusema hizo taarifa zipuuze, sio za kweli, hazina uhalisia. Na pia mdogo wake Professor Jay ambaye anajulikana kama Rhino pia aliweza kusema kuwa kaka yake ni kweli yuko kwenye matibabu, lakini anaendelea vizuri. Kwa hiyo mtazamaji wa chaneli yako ya Kiswahili TV, nasi tutumie time hii kukutaarifu pia taarifa zinazosambaa sio za kweli, na kama kungekuwa kuna lolote tungekujulisha hapa hapa kwenye chaneli yetu. Cha msingi subscribe, bonyeza kengele. Karibu Kiswahili TV.